أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, leo tuko katika darsa ya 22 katika mfululizo wetu wa darasa za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumekomea kwenye kuzungumzia zombo anazozitumia mwanadamu katika maarifa na pia kumsaidia yeye katika kufikiri, tukitafuta jibu la vipi tutafikiri na ni yapi ya kufikiriwa. Tulizungumzia akili jana, ambao ni chombo cha pili baada ya hisia, na tukagusia kwa ufupi nyadhifa za akili kwa mtazamo wa wanafilosofi, baadhi yake, sio zote, na nikajaribu kupiga mifano mingi kurahisisha, na vile vile nikaashiria nyadhifa zimezoelezewa katika Qur'ani tukufu, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa iwatumia kila aina ya maina na lugha katika kuielezea kazi ya kufikiri au kazi ya akili, ambayo baadhi ya wanazuoni watuambia maina yale ama kazi zile zilizoelezwa kwa njia mbalimbali zote za ashiria nyadhifa za akili na kanawati zake, yani channels zake za namna ya kufikiri, ikianza mustawa wa chini kupitia hisia maalumati yake, ikipitia kwenye ulul albab na ulul nuha mpaka ifikie hikma, na mpaka tukanena baadhi ya wanazuoni wasema ifike kilele kwenye rushdi, ambayo ndio tulisimama hapa pale Nabii Allahi Musa alipokwenda kukutana na Khudri akamwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Kwa hivyo mpaka hapa tutatosheka kwa kupigania wakati na kupata mengi yaliyobakia tuweze kuyagusia hata kama si yote. Tulisimama kwenye kipindi hiki ambacho tumebakisha maswali mawili kama vile tulivyouliza kwenye hisia. Swali la kwanza ni kwamba je, al-idraku al-aqli lahu qima ilmiya? Kumbuka swali letu tuliuliza kwenye hisia kwamba je, maarifa ya kihisia yaweza kutegemeka kielimu?
Na hapa twasema, je, habari zinazoetwa na akili au maarifa yanayoetwa kupitia chombo cha akili yaweza kutegemeka kielimu? Suali la pili, ikiwa jawabu ni naam, yategemeka, je, halil aqlu huwa al-adatu alwahida? Je, hii akili ndiyo chombo cha kipekee cha kutegemeka ama kuna na zombo zingine? Tuliona katika kujibu maswali haya mawili katika hisia kwamba kulipatikana mirengo kule ya watu wanaodai kwamba hisia hazitegemeki, bali utategemea akili peke yake, na wakataja makosa ya hisia. Wako na wale walonena la, hisia zategemeka, bali ndiyo chombo cha pekee, hatutegemei zombo zingine. Na tukaona misimamo yote miwili hii kwa mtazamo wa Qur'ani si misimamo ya sawa. Hivyo hivyo kwenye akili kumepatikana matatizo haya, kama wale waliopinga hisia wakaja wakashika akili na wakanena kwamba akili ndiyo chombo cha kipekee cha maarifa, ambao pia hili sio sawa. Na wale walioshika hisia huku wakaja wakaibomoa akili sasa, kama zilivyobomolewa hisia kule, wakatoa dalili kadha wa kadha za kuonesha kwamba hizi nyadhifa za akili mnazozieleza, ambao ndio manhaj ya kufikiri ya kiakili, hazitegemeki na zina kasoro hapa na pale. Na sitaki kuwanukulia maneno yao, pia yatakuwa na kina na marefu, lakini nitaka kutaja dalili moja peke yake walioitumia. Dalili yenyewe wasema kwamba hatuwezi kutegemea akili katika kupokea maarifa na jinsi inavyotupa sisi maamuzi. Kwa sababu gani? Wasema kwa sababu wenye akili wenyewe wakhtalifiana katika hayo mambo ya kiakili. Kivipi? Yani wataka kutuambia leo lao utarudi watu wamezoipa mbele chombo cha akili ni wana filosofi, ni wanafikra wakubwa wakubwa. Wao wenyewe ukenda kuwasoma wakati wanapojadiliana kwenye hayo mambo ya akili na katika hiyo miongozo ya akili na katika jinsi inavyofanya akili kazi na nyadhifa zake, utawapata pia wao hawana kauli moya, wakhtalifiana. Kuna magrupu, kuna madrasa mbalimbali ndani ya falsafa. Mashariki kuna madrasa zake, yani madhahib na manahij, na huku magharibi pia. Na si mahala hapa mimi pakuweza kuwaelezea ile mirengo ya kifilosofi iliyoko katika nyanja hizi na jinsi wanavyopishana na wanavyogongana katika masala kama haya, mpaka ikampekea pia mmoja katika maulamai wakubwa ambaye alikuwa uko dhidi ya falsafa, naye huneneka, baadhi watu wengine wakataa, lakini naye ni al-Imamu al-Ghazali. Al-Imamu al-Ghazali ilimpelekea kuwakosoa wana filosofi, akaandika kitabu anachokiita Tahafutul Falasifa. Tahafutul Falasifa, na tahafut yani ni mtu kupuzukwa, tuweza kunena, au tahafut ina maana ya tanaqudh, yani mtu kujiingiza kwenye mahala maneno yao yakawa hugongana wao kwa wao, ambao ndo akakiita kitabu chake kwa jina la Tahafutul Falasifa, na akithibitisha kwamba hizi manhaj za kifalsafa na nini si manhaj sahih. Na huu ni mfano akatoa ndani yake, angalia jinsi wanavyohtalifiana, jinsi wanavyogongana, na kuna dalili nyingi. Hii ni dalili moja, ambapo mmoja katika wanafilosofi pia wakubwa katika historia yetu anaoitwa Ibn Rushdi, ambao nyote mwamjua, ikabidi na yeye aandike kitabu kumjibu al-Imamu al-Ghazali, akikiita kitabu chake Tahafutu Tahafuti. Taban kitabu cha Imam Ghazali kilikiitwa Tahafutul Falasifa, yani migongano ya wanafilosofi.
Kupuzukwa kwao. Lakini Ibn Rushdi akasema yeye ndiyo anayegongana, sio wana filosofi. Yani kitabu chake ndio chenye tahafut, ndo akakiita Tahafutu Tahafuti, yani ajibu kitabu cha Imam Ghazali. Na haya ni mambo marefu, nimependa tu mjue hii fikra. Lakini dalili ya kimsingi wanayoitegemea wale wanaopinga akili kama chombo cha kimaarifa ni kwamba wenyewe hukhtalifiana hawa watu walioko kwenye akili. Kwa hivyo ikiwa kuna ikhtilafu, tutukue lipi la yupi? Hili ni dalili yao ya kimsingi. Na katika kuijibu dalili hii kwa ufupi pia na kwa mustawa wa hili darasa letu, hatuko kwenye klasi kubwa ya kusoma mambo haya, tutajibu majawabu mawili. Jawabu ya kwanza taban walojibu ni wenyewe watu wa filosofi, sisi huyasherehe haya majibu. Jawabu la kwanza waliita ni jawabu naqdhi, na jawabu la pili huitwa ni jawabu hali. Ni nini maana yake? Jawabu naqdhi ni umerusha jiwe na kurushia jiwe, kwa lugha rahisi. Halitatui tatizo, huongeza tatizo. Yaani ni kama mtu amekwambia mbona wewe hukuvaa shati, ukamwambia na wewe mbona hukuvaa suruali. Taban amekukosoa ukamkosoa, lakini fi natija alivyokukosoa yeye hakukupa suluhisho, na ulipomkosoa wewe hukumpa suluhisho. Yani mumedhihirishana, kama vile wewe una upungufu na mimi nina upungufu. Hii ndio mara nyingi huitwa jawabu naqdhi. Ama jawabu hali la, jawabu hali inakuja kukupa majibu yenye suluhisho, sio tu kuvunda tu swali lako, hata kama kwa kukurudishia mwenyewe. Sasa jawabu zote mbili sisi tutazieleza. Tutamwambia huyu aliyenena akiwa ni mmoja wao, pengine ni Imam Ghazali ama ni wanafikra wakubwa wakubwa, kwamba hamuwezi kuitegemea akili au manhaji ya akili kwa sababu wenye akili wenye fikra huku hugongana wao kwa wao, hukhtalifiana. Nawaambia basi elimu zote msizitegemee, elimu zote hazifai kutegemea. Kwa nini? Tuambia nipa elimu moya ambao ndani wataalamu wahusika wa elimu ile hawakhtalifiani. Nipa elimu yoyote itaka. Hata sayansi hizi za hisia pia zinaotegemea hisia na tajruba. Pia kuna mambo kadha wa kadha hawana kauli moya wanasayansi. Dalili tu leo, angalia hili janga la corona na jinsi kunavotoka theory tofauti tofauti kwa wanasayansi na kwa madaktari. Ule kusema hili, ule kusema hili, ule kusema kinga ni hili, ule husema hii dawa yaweza kufanya kazi, cholera queen yaweza kutibu, wale wasema haiwezi kutibu bali yaweza kuua. Hakuna nyanja yoyote ya kielimu ambayo haina ikhtilafu ndani. Hata katika dini pia kuna ikhtilafu. Hata katika kuifasiri Qur'ani na kuifahamu Qur'ani pia kuna ikhtilafu. Hata katika hadithi za Bwana Mtume kuzipokea hii ni sahihi si sahihi, kuna ikhtilafu. Kwa hivyo ikiwa kuwepo ikhtilafu katika kutegemea akili na manhaji ya akili kwa ifanya manhaji hii isifae, basi na elimu zote hazifai, tuziwate, kwa sababu kila elimu ndani ina matatizo. Bali hakuna elimu ya kinadharia itasihi kuwa ni elimu ya kinadharia. Panapotumika mabongo na fikra na akili, hapatakuwa na ikhtilafu ndani yake. Hilo ni jambo la kawaida. Hilo ni jawabu la kwanza. Lakini kama nilivyowaambia, jawabu hili halitatui tatizo, hulikuza tatizo. Sasa lilikuwa tatizo ni la akli, sasa tumelitia kwenye elimu zote. Yaani wewe umenipa tatizo na mimi nimekurudishia tatizo, badala ya kwamba tatizo ni moja, sasa yamekuwa mawili. Jawabu la pili ni hili, wanazuoni wasema ikhtilafu ya wataalamu na wanafikra na wanazuoni kuhusu jambo haimaanishi kwamba lile jambo si sahihi, yamaanisha kwamba baadhi yao au wao hawajatumia misingi sahihi ya kufahamu lile linalotaka lifahamike. Mfano, ilmu za kiakili kama mantiki na falsafa Zimeweka misingi na sharti maalum. Wakwambia misingi ile na sharti zile zikifuatiliwa vizuri na kutungwa, zaweza zitakufikisha kwenye matokeo sahihi, kama barabara, yani method ile, na zile method za hukumiwa na kanuni. Sasa yule anayekuja kufuata ule mfumo na zile kanuni, huenda mara nyingine ni mwanadamu namna atakavyokuwa msomi, akafikia sehemu akakosea katika kutekeleza misingi yake ile, akaanguka kwenye makosa. Makosa yakapekwa kwenye method, na si method iliyokosa, ni ule aloitumia makosa method kama ile, na ndio kukapatikana ikhtilafu. Sasa wakati kunapopatikana ikhtilafu, haiwi sababu ni udhaifu wa manhaji iliyotumika, bali sababu ni udhaifu wa watumiaji wa ile manhaji, wameitumia makosa na wakakhtalifiana, na akili za watu za pisana, na kila mtu aliona yambo kwa angoli yake. Kwa hivyo akili inayo thamani kwa kiasi chake na kutegemeka mahala pake, na ndiyo utapata Qur'ani imekuja ikawataka Waislamu watumie akili. Na lau ilikuwa akili ni chombo hakitegemeki, Qur'ani haingetutaka sisi tuitumie. Na dalili darasa zetu kutoka tukianza mpaka hapa tuko kwenye kukuonesha aya za Qur'ani kwa miat zinazotuambia sisi tumiane akili, fikirini, afala taqilun, afala yaqilun, lau kunna nasma'u au naqilu, zote za kutumia akili. Ala afala tatafakkarun, afala yatafakkarun, wayatafakkaruna fi khalqi samawati. Hizi zote zikutiliwa mkazo na Qur'ani. Yamaanisha nini? Yamaanisha kwamba hiki chombo kinachoitwa akili na hii kazi yake inayoitwa kufikiri ni kitu cha stahiki kutegemewa, na walaumiwa wasokitegemea, wakaitwa ni wanyama, bali ni waovu kuliko wanyama, wakaitwa mabubwi, wakaitwa maduko, summun bukmun umyun fahum la yubsirun, mpaka mwisho. Kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambiaje? Amewapa akili hawaitumii, amewapa mato hawayatumii, amewapa masikio hawayatumii. Wao ni kama hayawani, bali hayawani ni wabaya zaidi. Haya, paka hapa twaja kwenye nukta ya kuthibitisha kwamba akili yafaa itegemeke, lakini ina zipimo zake, na haya insha Allah tutakuja kuyanini. Ama ndiyo chombo cha kipekee, hakuna chombo kingine. Pia masala kama haya hatukubaliani nayo, bali Qur'ani haikubaliani nayo. Qur'ani yatuambia kuna hisia za kutegemewa kwa kiasi chake mpaka pale zitakapokukufikisha. Kuna na akili kwa kiasi chake mpaka pale itakapokutufikisha. Alafu mwisho tutakuja kuna na moyo, kuna na fitra, ambao hizi zitakuja kuelezwa sasa hivi insha Allahu taala katika darsa inayofuatia, katika dakika zinazofuatia. Mpaka hapa ndugu zangu, tumeweza kutoka na natija mbili. Tumetoka na natija kwamba chombo cha kwanza cha kifikra na cha kimaarifa tunachokihitaji ili akili iweze kufikiri ni chombo cha hisia, na chombo cha hisia kazi zake tumezieleza, hatari zake pia. Na akili pia ni chombo cha maarifa cha pili, bali ndiyo msingi wa kufikiri, ndiyo inaofikiria, na kazi zake takriban kwa ufupi tumezieleza, na pia ina hatari atakaiangaliwa, tutakuja kuieleza. Yaweza pia kukuteleza saa ingine akili, hususan wakati inapovaa nguo ya akili na ikawa si akili, ni hawa ama ni kitu kingine. Chombo cha tatu ni fitra, ambazo kuanzia hapa tulipofika kwenda juu sasa, yaweza kuwa sasa hii ni kazi ya Qur'ani peke yake, hata wengine hawazikubali zisipokuwa wachache. Watu wengi wategemea hisia na akili, hisia, akili katika kuishi kwao.
Lakini Qur'ani yakwambia zombo ziko zaidi ya hapo, na mimi nimetagua zinne tu kwa darsa yetu, lakini kuna baadhi ya maulamai wamezifikisha mpaka 6, wengine wamezifikisha mpaka 8, wengine wamezifikisha hata zaidi ya 10, ingawa katika kuzitaja kuna kurudia rudia kwa kila upande. Chombo cha tatu tunataka tukizungumze sasa ni kitu chaitwa fitra. Mwanadamu mbali na kwamba ana maalumati, ana na maarifa ayapata kupitia hisia zake, na nimewaeleza ni maarifa aina gani. Ana na maarifa ayapata kupitia akili yake, jinsi inavyofikiri na kuzalisha akili. Ana na maarifa wanazuoni wayaita ni maarifa fitria, yazazwa, hayatoki nje haya. Maarifa ya hisia ni picha zinazogurishwa kutoka nje yako zikaitwa ndani. Akili pengine ikatumia maarifa yale yaliyogurishwa kutoka nje yakaja ndani, ima ikayapandamanisha ama ikayachambua ama mpaka mwisho zile kazi zake. Lakini mara nyingi utaikuta yatasarraf na maalumati ambayo yameletwa kutoka nje yako. Kisha kuna fitra, ni chombo hiki kimezungumzwa na Qur'ani, chazalisha maarifa ndani ya nafsi yako, ndani kwa ndani. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja kwa jina chombo hiki katika Qur'ani mara nyingine, na mara nyingine amekitaja wakati kinapofanya kazi kwa kuzieleza kazi zake. Mathalan katika Suratu Rum aya ya 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa aqim wajhaka lid-dini hanifan fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Linganisha, Mwenyezi Mungu atuambia linganisha uso wako. Wa aqim wajhaka, linganisha uso wako lidini, kwa hii dini alokuetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia tena ukiwa hanifan, ukiwa uko wasata, ile maana ya wasata, usilalie kulia wala usilalie kushoto. Kwa nini atuambia? Kwa sababu dini hii tulowaitea nyinyi, dini ya Kiislamu, ndiyo dini ya kipekee inaokwenda sambamba na kitu kinachoitwa fitra ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu yale yanaotaka kwenda kwenye kheri, na kila linaloonekana na maumbile ni lema na ni la ihsani. Dini hii yaoana mia kwa mia. Na hiyo alikuwa tuambia ndio fitra ya Mwenyezi Mungu, allati fatara an-nasa alaiha, alowaumba watu kwa fitra hiyo, la tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa kabisa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui. Hapa kumezungumzwa neno fitra kwa ina lake, na kuna tena aya nyingine pia Mwenyezi Mungu ameiashiria hapa na pale hii fitra. Kivipi? Tukua mfano aya tuliyoisoma yana na yuzi ya iliyoko nafikiri katika Suratul Balad au Suratul Fajri. Mwenyezi Mungu alipotuambia alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdaini, hatukumjalia mwanadamu mato mawili na ulimi na midomo miwili, wahadainahu najidaini, na tukamuongoza mwanadamu ndia mbili, najdul khairi na najdul shari, yani ndia ya khairi na ndia ya shari. Baadhi ya wanazuoni watuambia hapa kwenye neno wahadainahu, hidaya iko aina mbili. Kuna hidaya wanaoiita takwinia, kama ile nilowazungumzia ya nyuki na tungu na nani, ile alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kila kitu amekiipa maumbile yake kisha akakiongoza. Kukiongoza hapa ni maana akaingiza yale yanayotakikana yajulikane ndani ya maumbile, hawataki kufundishwa wale. Na hada hii wanazuoni wasema hapa pia yazungumza hidaya kama ile kwa mwanadamu, sio hidaya hii ya kutumilizwa mitumi.
Hiyo aiita hidaya tashriia. Ukiwauliza dalili ya kwamba hadainahu hapa ni ya takwini, ni ya kimaumbile, si ya tashrii ya kuetewa mitumi, mumejuaje? Wakwambia ni siyaki ya aya. Isome aya kutoka mwanzo, iko katika makamu ya kuzieleza neema ambazo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu kimaumbile, haiko kwenye siyaki ya kuzieleza neema alompa mwanadamu kisharia. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu atuambia alam naj'al lahu ainaini, mato ni maumbile, si mtume aliotumwa kuleta mato, ni maumbile. Mungu akituumba ametuumba tuna mato, ametuingiza ndani. Alam naj'al lahu ainaini walisanan, maumbile pia, ulimi. Washafataini, midomo miwili, ni maumbile pia, ni mambo ya kimaumbile. Wahadainahu najdain, tukamwingiza kitu kinachoitwa fitra ndani ya nafsi yake mwanadamu, kinachoweza kumpambanulia baina ya ndia mbili, yani ndia ya kheri na ndia ya shari. Na yaweza kuwa kama aya hii utaipata katika suratu Hal Ata. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kisha akaenda pale inna khalaqna min insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira, mpaka ufike inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, kwamba sisi tumemuongoza ndia huyu mwanadamu. Hiyo hadainahu pia yaweza kuwa ni hidaya takwinia. Hono pia ni mfano waweza wa aya kutuonesha sisi yashiria kitu kinachoitwa fitra. Aya nyingine mfano pia kutilia mkazo katika washamsi. Mwenyezi Mungu ameapa kutoka mando washamsi wadhuhaha wadhuhaha wanahari idha jallaha walleili idha yaghshaha, endelea mpaka akafika wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akafika mpaka kwenda kwenye nafsi ya mwanadamu. Sasa aapa, na ndio ziapo zote zile aloanda kwenye jua, usiku, mtana, mbingu, nini, zote ataka kufika hapa wa nafsin wama sawaha, na apa kwa hii nafsi ya mwanadamu na aliyoiumba. Tukifasiri ma kwa maana ya mausuli, yani walladhi sawaha, na ule aliyoiumba. Ama tukifasiri ma kwa maana ya masdar, itakuwa wa nafsin wama sawaha, na nafsi na ilivyoumbwa, yale maumbile yake ya kimaajabu namna ilivyoumbwa. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia faalhamaha, akaingiza ndani kwa ndia ya ilham. Akaingiza nini? Fujuraha wa taqwaha, ikaweza kuyua nafsi ya mwanadamu mambo yake ya fujuri ya uchafu na mambo yake ya takwa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, na hapa ndipo penye mtihani, kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Atakayekufaulu sasa ni atakayekuielekeza hii nafsi akaiboresha katika ndia ya takwa, au akaikuza akaiboresha katika ndia ya fujur. Hapa pia paweza kufahamika kwamba kwazungumzwa kitu kama hiki, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameiashiria fitra katika hadithi nilowasomea yana, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Sasa suala liko hapa, pengine wanaonisikiliza baadhi yao ama wengi wao wajiuliza suala, fitra ni nini? Hisia tumeifahamu, chombo cha kwanza. Akili tumeifahamu, chombo cha pili. Kazi za hisia, maalumati yanayoetwa na hisia tumeweza kuyayua, ni yanayopitia mato, masikio. Kazi inayofanywa na akili tumeiua. Sasa hii fitra ni nini kwanza? Na ni kipi kinachoetwa na fitra? Nafikiri suala la kwanza, mkirudia darasa la siku 4 zilizopita, wakati tulipokuwa twazungumza mahitaji ya mwanadamu matatu, ikawa nakaririka neno ghariza, na baadhi wakaniuliza wakusudia nini ustadhi ukinena neno ghariza? Na kaja nikalibaini, nikanena kuna maneno matatu hutumika katika nyanja hizi. Kuna neno tabia ambalo mara nyingi hutumika kwa zitu zisokuwa na hisia wala uhai.
Kisha kuna neno ghariza ambao ni maumbile anayoyaingiza Mwenyezi Mungu kwa mnyama au mwanadamu yanayomsukuma kufanya mambo fulani, kwenda kutaka mambo fulani. Na nikanena hii yafanya kazi kihisia, ikiwa na shuur, lakini haina maarifa. Na ndio tutamuona leo tungu ana maarifa, ikisi tu yaite maarifa, lakini maarifa ya kighariza ambayo aweza kwenda kujenga zile nyumba na architect yote ile anayoitumia jinsi ya kujihami. Nyuki leo ameingizwa maalumati haya kupitia ghariza, aweza kwenda kuitengeneza ile asali, lakini hana maarifa nayo, yuwafanya kwa msukumo wa ghariza. Fitra iko juu ya ghariza. Fitra ni kama ghariza, ni msukumo wa kimaumbile ulioingizwa kwa mwanadamu unaomsukuma yeye kwenda kuyua mambo ama kufanya mambo, lakini akiwa na hisia na ikiwa na maarifa. Na dalili tofauti ya fitra na ghariza, utamkuta mwanadamu azidevelop, tukisii tunene, huziboresha zile ilmu zake za kifitra, lakini tungu uko pale pale, nyuki uko pale pale, asali ile ile iliyokitengezwa kabla ya miaka 1000 ndio ile ile anayoitengeneza nyuki wa leo. Hajaja na zikeba aina nyingine, hajaja na factory, hajaja na mashini. Badali ya kwenda yeye kutafuta maua, sasa akazituma mashini. Hajatengeneza robot, haja develop kila na zile factory za kutengeneza ile asali. Yeye ni ile ile kutoka alipoanda nyuki ambao ni Adamu wao, tukiwa tukitafsiri tunena namna hiyo, ule nyuki wa kwanza wao alivyoianza kuitengeneza ile asali ndivyo atakavyokuya kuitengeneza nyuki hata wa miaka 2050 itakayokuya. Ni ile ile skills ni zile zile, mbinu ni zile zile, na ikitofautiana tamu ile asali na rangi, si kwa sababu ya nyuki amekusudia kuitofautisha, ni mazingira ambayo yeye hana uamuzi nayo, anaotunda maua na ziungo za kutengenezea asali ile, ndio yaibadilisha ile asali. Ukaiona hii ni asali ya barani, sijui hii ni asali ya pwani. Utazikuta kuna asali nyingine ni nyeusi, nyingine nyekundu, nyingine mpaka za parara wekundu wake, na testi tofauti pia. Si nyuki alokusudia kubadilisha ile, si kama wewe unapopika ukabadilisha. Lakini jiangalie mwanadamu, mwanadamu zile zile ghariza huziboresha, ana uwezo. Kwa hivyo alivyokuwa mwanadamu akila kabla ya miaka 500 sivyo mwanadamu anavyokula leo. Kile kile chakula anavyokiboresha, anavyokibadilisha mitindo, kwa sababu mwanadamu msukumo wake wa zile ghariza kwaingiwa na akili. Kwa hiyo na haya nimeyazungumza kwa urefu, sitaki kuyarudia sana. Sasa fitra ni hisia inayomezwa alonayo ni mwanadamu peke yake, hata wanyama hawana, ambayo yampa mwanadamu maalumati fulani na hisia fulani na msukumo fulani wa kuyatafuta mambo, na akawa nayo, hahitaji kufundishwa. Kama gani? Mathalan, fitra ina mambo mingi, lakini nitatoa mifano miwili mitatu leo ya elimu au maarifa tunayoyapata kama wanadamu kupitia fitra. Kwanza, fitratu tadayun, hisia ya kutafuta Mungu au ya dini, kila mwanadamu anayo, hata anaikanusha Mungu, na hiyo huitwa fitra. Hata mwanadamu anayo, hata anaikanusha Mungu pia ana. Hata wale wanaonena hakuna Mungu, ni nature, kila kitu ni nature, iko ndani yao, kwa sababu hii iko ndani ya kila mwanadamu. Naam, nisifahamike makosa. Hii fitra Mwenyezi Mungu anapoiumba akaiingiza kwa mwanadamu, yataka kuboreshwa. Ikiboreshwa yazidi kufanya kazi vizuri na yawa wadhih kwa mtu. Ikilaliwa huenda nayo ikalala mpaka ikakurubia kufa, lakini haifi. Fitra haifi, na nitakuja kuwapa dalili haifi. Huja kukatokea yambo ikaamka pap kwa ghafla namna hiyo. Lakini wale wanaosema hakuna Mungu ama nini, kwa sababu wameulalia mwito wa maumbile yao muda mrefu sana na kuukanyaga na nini na kuupuuza, ikaenda ikakosa nguvu, ikakosa nguvu ile fitra mpaka ikasindia ikalala kama ule fiha. Lakini huku ukiiboresha yakuwa.
Siku yule aliyelala fitra yake ayapo akapata mgongo mkubwa wa kinafsi, huya ikaamka hata kama kwa dakika. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu ameutumia huu mfano kwenye Qur'ani, na hizi ni katika aya ambazo zazungumzia fitra, lakini kwa ndia ya upande mwingine. Amepiga mifano ya jahazi iko baharini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, na watu wako ndani ya ile jahazi yatembea vizuri, simandia watu wetu bahari mkeka, mara ikipata katikati kimeumana, kumeanda mawimbi. Si mawimbi haya ya kawaida, ni kwamba huzama sasa, huzama sasa, huzama sasa, huzama sasa. Sisi tukitaka kutumia mfano mwingine pia ambao utakuwa wazi zaidi leo, tuwate mfano uliotumiwa na Qur'ani wa jahazi, tuje kwenye mfano wa ndege. Leo tutarajie mfano ndege imeata ardhi, iko angani, imepaa huko mita alfu kadhaa, iko kwenye hewa huko. Huoni tena kitu wewe. Faradhia, yani mfano katizie pale ndani kuna Waislamu, pale ndani kuna Wakristo, pale ndani kuna mabodhi, kuna nani, tia kila dini. Kisha na pale ndani kuna watu hawaamini kabisa Mungu, waamini teknolojia tu, zile maperepela, mashini, teknolojia iliyoko kwenye ile ndege ndio inaowasafirisha wao. Ndio ule mfano afalam yarau ila tayri fawqahum, wakamwangalia ule ndege iliyoko yula. Mara pilot ametangaza, awatangazia watu attention kwamba jamanini, mashini zimeharibika, ndege imetoka kwenye control, haiko tena kwenye control yangu, kwa hivyo tutarajia kitu chochote sasa hivi. Na nyinyi mwaona namna ni zile mashini zimezima, sasa kitu shuka. Sasa katika hali hii ambayo hatuwezi kuijaribu hii, wala hatumuombi Mungu tudirike hali kama hii tukajaribu, lakini twaweza kuitasawari. Sasa hala wewe lau uko pale kwenye ndege, waweza kuwa na udaku kama utapata hiyo nafasi ya udaku, na utapata yani. Uwe utaketi uangalie wale watu wote kama ni 300 walioko kwenye siti wote ama ni 200, utamuona Mkristo huabudu kivyake, urudi kwa Mungu. Utamuona Muislamu tena kama ipata kul huwallahu, kama ipata ayatul kursi, basi angalau Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, atakaye kunena mtumi simama, atakaye kunena nini. Almuhimu atashopokwa na kila aina ya maneno ambayo yamrudisha kwenye misingi yake ya kidini, yani yamrudisha kwa Mungu anavyomwamini yeye kama Muislamu. Utampata Mkristo naye atafanya yale yake ya kufanya, ya kupeka mikono huku na huku akiashiria msalaba, akifanya nini. Almuhimu atatokwa na maneno ambayo yote yamrudisha yeye kwa Mungu, kwa misingi ya itikadi yake. Na ule mwingine kila mmoja, mpaka yule asokuwa na dini anenao ndio ye hupekwa na sayansi tu. Wasema wataalamu, kipindi kile ndani ya nafsi yake hulipuka ile hisia. Hisia gani? Hubakisha amal, hope, hata kama ni 1%, hata kama ni 5%, akawa na imani iko nguvu yaweza kumwokoa wakati ule, hata kama teknolojia haiwezi kumwokoa. Hiyo nguvu ambayo yeye aitarajia yaweza kumwokoa, sisi twaiita Allah. Sisi twaiitaje? Allah. Hiyo nguvu ilotepuza ndani ya nafsi yake ndio sisi twaiita fitra. Imeamka sasa hapo, ile aloilalia. Ingawa Mwenyezi Mungu asema, na lao ikatokea la kutokea wakaokoka, akishuka kwenye ardhi hurudi kumkanusha Mungu. Ndio ile akishuka kwenye bahari hurudi akamkanusha Mungu, hurudi kalala ile fitra. Kwa hivyo hizi ni dalili moja katika maarifa yanayopekeshwa na fitra ni kumtafuta Mungu. Kila mtu amtafuta Mungu kwa sababu maswali ya mimi natoka wapi ni maswali yatoka ndani ya maumbile. Hii fitra ya kuitisha yataka kujua wewe watoka wapi. Moja katika maarifa yanayoletwa na fitra ni ataabud. Ili suala la kuabudu, kila mmoja apenda, ni haja kama kula, anao haja, akitofanya ibada huna upungufu. Na ndio utakuta leo watu kila wakinyimwa kufanya ibada huenda wakakreate mambo mengine kama ibada kwenda kushibisha hii. Ndio utakuta watu leo watakwenda mizimuni, watakwenda sijui kutafuta talasimu, Watakwenda kutafuta hirizi, watakwenda kutafuta kombe, watakwenda hizi zote jamanini, ni wakati ruhu ya mwanadamu na hii fitra ikitoitikwa ikapoa ibada za kisawasawa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dua na kusoma Qur'ani na kuilelea nafsi, ile kiu iko. Sasa ile kiu yaweza kukusukuma kwenye ibada zingine za kipuzipuzi aina yoyote, kwa sababu ni kitu cha kimaumbile, huwezi kukikosa. Moja katika fitra inatupa sisi ni fitratu taabud. Ya kwanza nimeita ni fitratu tadayun, ya dini, ya kutafuta Mungu. Ya pili ni fitratu taabud, ya kuabudu. Ya tatu ni fitratu hubbil istitla. Mi hutumia neno la Kiswahili ambalo si zuri huku, lakini mi hunena ni zuri, hanake ndo zuri. Ni tabia ya udaku, au kwa ibara nyingine ni umbea, au kwa ibara nyingine ni tabia imemezwa ndani ya mwanadamu kimaumbile, fitra yake ataka kuyua. Na ndio inaomfanya mwanadamu akenda akasoma, na ndio inaomfanya mwanadamu akenda akafanya utafiti, na ndio ilosababisha maendeleo yote haya tulionayo ulimwenguni. Wakayaandama mambo hawa mpaka wakaligundua hili huwa hivi na hili likafanya hivi. Ukiuliza ni nini msukumo wa kihakika, mara nyingi utapata kwamba fitra ya mwanadamu ina kiu, haiwezi kuona kitu isiwe. Na ndio hapa mfano, siku moja tulikuwa kwa darasani msikitini makayuzi sijui nini, na watu wakitizie mbele yangu tele, kawaambia sasa hivi sasa yao kukatokea sauti ya ghariba hapa nde ya kutisha ama ya nini, na mimi huendelea na darasa, kawaambia wale watu wanisikizao, kawaambia basi mtaniheshimu tu na zile mila na nini, lakini mtakuwa kila mmoja huomba Mungu nimalizike, ataka kuinuka atoke kuyo kuna nini kule nde, na awezao kuinua kitu dirishani kutungia atakuwa haoni pengine uzuri. Mtu mwingine atamzungukia mwendani yake tena kunani? Kunani sasa wamuuliza huyu amuhusu nini nyote mkize darasani usome. Ni nini ile tabia ya kukera? Wataka kuyua. Huwezi kusikia jambo usiliyue, usiliandame. Na hii ni tabia mzuri. Ni tabia mzuri japokuwa ina hali zake mbaya. Ni tabia mzuri na ndio msukumo wa maendeleo yote walionayo binadamu leo duniani. Lakini ikitumika kwa yanayofaa yatumike. Sisi shida yetu 90% ya tabia hii hutumika kwa yasotuhusu, na 10% peke yake hutumia yanayotuhusu. Wendani wetu wameitumia 90% katika yanayowahusu, imewafikisha pale. Kwa sababu utaona mtu wewe umepoteza wakati wako siku nzima, umemwandama mtu mpaka umemuona alipongia, wataka kwenda kumwambia mkewe wa kwanza kwamba fulani mmemuhakikisha una mke wa pili, mmemuona ameingia kwenye nyumba fulani. Shukha sakadhi shekh, umepoteza maisha, masaa yako na nyakati zako nani, ule memwandama ule mpaka memuyua. Mimi nilikuwa hunena huyu hatoki kwa hukumkomani, ama huyu hatoki kwa ili eneo fulani. Yani wewe ni kuketi, huu ndio tuuita udaku sisi, na ndio tabia mbovu. Lakini wewe umeketi ukadasisi mfano, mimi Mwenyezi Mungu ameniumba na zandazi tano. Kwa nini nzi tano? Si sita wala si saba? Kwanza hiyo unaona udaku pia, lakini ni udaku katika mambo unaotaka uwe mdaku. Pili, ukaiuliza kwa nini hizi zanda haziko sawa? Haziko sawa kabisa, haziko sawa kihajmi, kiurefu, kingine kirefu, kingine kifupi katiti, kingine kifupi size, kingine kifupi kabisa. Kisha zingine zimeketi sampuli nyingine, kimoja kimeketi. Kwa nini hiki kikae kwa upande hunu? Kwa nini zote zitano hizi zisitoke kama shanuo la nyee? Kukawa hakuna hiki. Kisha ukajaribu ukakiondosha hiki, wewe ukabakisha hizi kama shanuo la nyee, ukaangalia mkono namna utakavyokufanya kazi utaweza kiasi gani, ukaanza research hapo. Hayo ndio mambo yanayotakikana. Kinachokusukuma nini? Ni fitra. Kwa hivyo moja katika zombo za maarifa, ndugu zangu, ni kitu kinachoitwa fitra, na hichi ni kitu kimethibitishwa na Qur'ani na kina nyanja zake na maalumati yake, si kama maalumati ya kihisia na si kama maalumati ya kiakili. Haya ni maalumati yatepuza ndani ya nafsi yako, lakini yataka kusikilizwa na yataka mazoezi fulani ya kinafsi na ya kiibada ya kupe masikio ya ndani ya kuisikiliza hii.
Na ili uweze kuifahamu hii, napenda niwanukulie kumaliza time zangu maneno ya mtaalamu mmoja wa kimagharibi mkubwa aitwa Alexis Carrel. Huyu pia kuna kitabu chake, kesho tutakuja kukirudia tena. Kuna kitabu chake akiita Al-Insanu Dhalika Al-Majhul, mwanadamu huyo asiyejulikana mpaka sasa. Huyu aja kuzungumza katika kitabu chake haya maneno, nataka muyasikize vizuri na yatatufaa mbeleni kwenye moyo. Asema falhaqiqatul mustamadda min alilm, hakika inayopatikana kutoka kwenye elimu, takhtalifu ikhtilafan tama an tilka almustamadda min aliman, ina tofauti kubwa sana na hakika inayopatikana kupitia imani. Yani ataka kutuambia nini? Atuambia kuna hizi hakika za kielimu zinaoetwa kupitia elimu na akili. Kuna na hakika za elimu haziletwi kupitia akili na elimu, zinaletwa kupitia, huyu si Muislamu jamani, zinaletwa kupitia imani. Kisha anena fal akhira, na hii hakika ya mwisho, hii ya pili yani inaoletwa kupitia na imani, aktharu umqan, ina kina zaidi, wala yumkinu tashkiku fiha, na huwezi kuitingisa bilmujadalati, kwa mijadala hii. Yani mtu alofikia kwenye hakika kupitia fitra yake na kupitia moyo wake, sio akili yake, akashika mahala. Ndio yale maneno ya Imam Sadiq, zalatil jibalu wala yahtaz, piga mayowe mpaka upasuke ruhu. Yeye aiona hakika mbele ya mato yake, hawezi kubadilika kabisa. Ndio akwambia la yumkinu tashkiku fiha, huwezi hata kumtia shaka kwenye hakika ile, bilmujadalati, kwa mijadala ya hapa na pale ya kuvutana. Kisha endelea neno walakin mimma yad'u lilgharaba, jambo linalotufanya tuone ajabu, tuone mambo ya kigeni geni gani, anna hadhihi alhaqiqa laysat ghariba ala alilm, ule anayoiona hakika hii inaoletwa na imani, sisi tunasema inaoletwa na fitra na moyo, waiona haina tofauti na elimu. Kama vile masala ya kielimu wewe wayaona wazi na haya wayaona wazi vile vile. Kisha aendelea, nataka kufika mahali kwenye maneno yake muhimu sana. Asema idh minal wadhih, katika jambo lilio wazi, anna al-iktishafati al-kabira, hata hizi uvumbuzi hizi watu waliovumbua, ule akaunda gari mara yake ya kwanza, ule akatengeneza ndege mara ya kwanza, ule aliotengeneza kompyuta mara ya kwanza. Kuna iktishafati za kawaida, kuna na iktishafati kabira zile ziloleta mapinduzi katika ulimwengu. Asema wale wenye wamezofanya mambo hayo wakaja wakatoa iktishafat kabira, laysat nitaja al-aqli faqat, hayakuwa ni mazao ya akili yao peke yao. Mtu anena si Muislamu jamani, na maneno haya. Ehe, alikuwa nini? Asema fa innal abaqira, wale mabingwa wa kifikra ulimwenguni na mabingwa wa kivumbuzi ulimwenguni, yamlikuna, wamiliki, ila janibi quwwatihim ala almulahadha, pambizoni mwa nguvu zao za mulahadha, tajriba yani ya kihisia iweke kando hiyo, sifat walfahmi, na ya kiufahamu ya kielimu iweke kando. Kwa hivyo wao wana hisia, wana elimu waitumia, lakini wewe asema wanamiliki kitu cha zaidi, sifatun ukhra, wana sifa nyingine, sio hisia zao peke yao wala sio akili yao peke yao. Ni nini hizo? Asema mithlu albasira wal khayal almubtadi, kama busara. Sasa majina tunaweza kukhtalifiana, sisi tutamwambia kama fitra, sisi tutamwambia kama qalbun mathalan, kama imanun biddin, iko tofauti. Wal khayalu almubtadi, imagination yao ina upeo wa ubunifu kiasi kikubwa sana. Fa an tariqi albasira, na wasema wao kupitia hii nguvu ya tatu ambayo si hisia na si akili, wafanya nini? Yataallamuna alashyaa yajhaluha alakharin, waenda wakazijua zitu ambao watu wengine hawazijui. Na napenda haya maneno muyazingatie kiuzuri sana. Lau yalizungumzwa na mtu wa dini, Na mtu wa Qur'ani yangeonekana kama maneno hayana uzito. Asema wayudrikuna alaqat, hawa wana nguvu ya tatu mbalisi ya akili na si ya hisia, inawapa uwezo wa kufahamu mahusiano baina ya zitu na matukio. Mahusiano, kwa sababu mara nyingi ni uvumbuzi, huenda wakatukua kitu fulani wakakiona cha husiana na kitu fulani, wakafasiri ile relation baina yake, wakagundua kitu. Wao huyaona yale mahusiano yaliyoko ambayo watu wa kawaida wengine hawayaoni. Kama yahisuna, mwisho namaliza maneno yake, wana hisia nyingine bitariqatin, isikilize vizuri fitra hiyo, kama yahisuna bitariqatin la shuuriya, wana hisia wanazozihisi nazo hata wao hawatambui. Kwa hivyo si hisia hizi tano, hizi ni hisi twahisi tukizitambua. Hisia iliyoko ambayo hata wao hawatambui ni hisia gani? Ni hissun batini, ni hisi ya ndani yaliyoko ndani ya mwanadamu. Na hiyo ndio alotuambia Mwenyezi Mungu, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Hiki ndiko chombo cha tatu katika zombo za maarifa, na tuingie kwenye chombo cha nne, nacho ni chombo cha moyo, ambayo nataka nikigusie kidogo leo kwa dakika mbili tatu zilizobaki, na tufunge nukta hii. Moyo, nataka mukumbuke tulinena moyo una tafsiri nyingi katika Qur'ani. Mara waweza kutumika moyo kama kile chombo cha nyama cha kupampu damu, iko hatuna alaka nacho sisi. Na mara twaweza kutumia moyo kama senta ya hisia, kupenda, kutukia, hiyo twaihitaji. Lakini kuna na maana nyingine, na mara yatumika moyo kwa maana ya akili, haina tofauti na akili, hiyo ya tatu. Kuna na maana ya nne ya moyo sasa imetumika kwenye Qur'ani, na hapa napenda murudi kwenye zile darasa zangu nilozizungumza, sijui ni darasa ya nne itakuwa ya tano, nilozungumza moyo kwa urefu kule, moyatukue yale tuje tuyatanganye na haya ya hapa, tuje tuongeze maana mpya sasa ya moyo ambayo ni nadharia ya Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Tufunge zombo hizi za maarifa insha Allahu ta'ala, kisha na tugusie kidogo yapi tunaofaa tufikirie. Haya nayatarajia nitayazungumzia kesho, Mungu akinipa uhai na uzima, na mutanisamehe huenda mbio sana siku hizi kwa sababu wakati umenibana, na nataka kesho nikamilishe hili suala la vipi tutafikiri na yapi. Kesho nataka pia nizungumze moyo kidogo, nizungumze yapi ya kufikiriwa, kisha siku nne nyingine zilizobakia au tano, tuna suala la kimsingi la mwisho tunataka kuuliza vipi tutaboresha uwezo wetu wa kufikiri na ni yapi yanayotuangusha nguvu za kufikiria. Hili ndio litakuwa suala letu la mwisho ambalo nalo pia litahitaji kama darasa 4 au 5. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu na atatutakabalia amali zetu. Kuna na watu wagonjwa wako mahospitalini wametuletea salamu wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na nyinyi wasikilizaji, dua ya watu 40 yaweza kupatikana mmoja, hairudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwaombee Mungu wote walioko katika mahospitali wagonjwa na nini, na Mwenyezi Mungu atukinge na sisi na haya maradhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.